Kikulacho kinguoni mwako ni kauli iliyotawala vichwa vingi vya wenye mtazamo hasi, na hata ikafikia kujawa na ukwasi baada ya kutafuta jibu na bado likaja hasi. Baadhi yao ni kwa sababu ya wivu. Ndiyo maana wahenga waliwahi kusema wivu ni kidonda, na kama utashiriki sana usishangae ukakonda. Kauli ya kikulacho kinguoni mwako ikatawala hisia zako, maneno ya watu yazungumzwayo yakagubika mawazo yako. Utaumia moyo wako kutokana na asidi itolewayo na nyongo yako, hata ukamchukia uliyemthamini, ukahisi ndiye aibugujaye ndoa yako. Matokeo yake ni fedheha. Wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda.
Bro, mimi nataka piskali, nataka piskali bro, kwa sababu mimi na stress. Kwa hiyo nichikie piskali yani.
Bwana usijali. Rekebisha bwana.
Yani eh.
Sasa yule akipata hasira zile nyanya zake.
Kitu chake. Mimi mke wangu nampenda, yani nampenda. Ona yuko kweli. Afu kutoka naye mbali. Yeah, anaona vitu tu hapa afu. Anakokota tu. Anaona ah.
Halo brother Bigi.
Wewe unataka hela, ingia ndani. Ingia ndani ndio uchukue hela.
Bwana mtu wako mbona mizinguo?
Naona kama kawaida.
Kama kawaida ndugu yangu.
Ndio naingia nini?
Ndio naingia ndugu yangu.
Niko ndani hivi na shemeji yako. Maana nasikia kunje korokocho. Korokocho kasema Sijui kama kuna watu wanajiongeza huku. Sijui town hapa.
Mimi mwenyewe kaka. Nashukuru Mungu.
Naona ndo narejea.
Rejea.
Haina noma mzee baba, lazima tudumishe amani, si unajua?
La kweli kaka.
Shwari lakini.
Kama kawaida ndugu yangu.
Basi poa mzee baba.
Basi ana noma, msalimie shemeji.
Fresh.
Na poa.
Poa.
Hapo.
Unaona bwana? Sasa jana wakati narudi hivi nikakutana na yule jamaa wako yule.
Nani?
Yule wa hapa kati nani mnamhitaga yule?
Kulia boy.
Huyo huyo. Hivi jamaa ana akili kweli yule?
Yule akili zake sio yule akili zake sio nzuri. Yaani akili zake sio nzuri kaka.
Yaani jana ndo nikaamini kweli yule ana akili. Unajua kwa sababu gani? Mimi nilikuwa namwadisia. Ndio bwana, ule mtambo mimi nilikuwa nakaa kule zamani, kulikuwa kuna wimbi la askari feki. Niambie mama. Baki zamani bwana mke wangu. Hebu leta chakula tupige hapa hapa bwana. Leta chakula tupige na chuza hapa. Yaani unataka ninuke nije huko? Mambo ya kizamani bwana hayo. Sisi tushakuwa familia bwana. Hebu leta msosi tupige bwana, tupige msosi. Au leo uko busy sana?
Tatizo ugali au ubwabwa? Maana yake mimi bwana mimi na ugali tofauti kaka.
Hebu leta nani? Leta bwana tupige hapa. Kapiga pilau leo.
Kama pilau
Ile kama ugali unawahi uko busy.
Hapo tunagonga tunaua wenga tunajua.
Ile kama pilau au sio? Wewe tugonge bwana, si unajua? Sasa unaona bwana? Sasa yule jamaa nilipokuwa namwambia, yani eleweki eleweki yani.
Sasa yule akipata hasira zile nyanya zake gengeni pale anatafuna zote zile. Akili zake sio nzuri. Akaja gereji pale.
Na ndio maana ile genge lile limekata. Mimi nikajua kafilisika, kumbe alikuwa anakula mwenyewe.
Ndio hivyo. Bwana anakula nyanya.
Ai bwana.
Nyanya mbichi bwana anatafuna.
Weka chini, weka chini, weka chini. Sasa kaleta za ndizi mbili ziko kwenye friji pale juu. Usisahau na pilipili. Sio pilipili muhimu inaita appetite.
Kwanza katika mambo yetu ya. Ndio kabisa.
Afu jamaa unakula sana, ila unenepi wewe.
Kaka, swala la kunenepa na kula jinsi yake. Shemeji. Nashukuru.
Safi vipi?
Nashukuru Mungu. Vipi jamaa yupo?
Ametoka.
Sasa kama turudi mapema, mwambie asilale anisubiri. Kuna ishi kidogo. Na hata wewe ikiwezekana usilale, subiri.
Sawa.
Wewe shemeji kama nikwambia akija yule bachana naye. Anakusumbua. Yaani mzuri. Tafanyaje maisha yenyewe ndio haya haya. Sasa shemeji, sasa nirudi ofisini sasa. Sasa nirudi ofisini. Alafu ya hapa utaongezea michakato basi na mimi jioni. Shika hapa wewe, ongeza hata katika mboga mboga na nini tutajua tunafanyaje. Poa basi baadaye. Kama nilivyokuambia.
Siku zote mimi Chuza mimi nakwambiaga. Hata unamwambia sema huyu mbishi huyu. Yaani katika maisha siku zote kama mtu unataka kufanikiwa, kuna siri ya mafanikio lazima ujue. Na katika kufanikiwa huko kuna mambo hayo matatu lazima uyajue.
Matatu.
Kuna mambo mangapi?
Matatu.
Hasa wewe unaniuliza mambo gani?
Hapo hata mimi ningeuliza kwa sababu hata mimi mambo matatu hayo siyajui na nataka nifanikiwe vile vile.
Ah. Sasa hayo mambo matatu yenyewe kwani tena mwenyewe nayajua. Mimi ningekuwa najua mwenyewe singekuwa nishafanikiwa. Lakini hapo mambo matatu. Au sio?
Kweli kweli.
Sasa wewe uko unabisha nini?
Hawajui.
Lakini hapo. Unaona? Kwa mfano kama juzi. Juzi. Kuna nani yule jamaa wako pale kati pale kwa mzee Kidevu bondeni kule chini kule. Unaona? Hapana, ananiambiaje? Kule kwao limeibuka wimbi la nani askari feki. Analalamika lalamika. Yaani ujanja wote ule anashindwa kujua huyu askari feki, huyu original. Anashindwa kabisa.
Sasa watawajuaje sasa?
Anashindwa. Sasa hapa kwenye kujuaje hapo? Mbona rahisi? Sasa mimi nikamwambiaje? Kuanzia leo kama unataka kujua huyu askari feki, huyu original. Simple. Unaona? Kuanzia leo ukimwona askari yote tie kofi. Akikimbia huyo feki huyo. Au sio? Hiyo ndio technique nzuri. Akibaki unajua huyo original huyo.
Mwenyewe mwenyewe.
Unaona sasa wewe mtu na huyo.
Ila ngoja nikwambie kitu shemeji. Wewe umemharibu mume wangu.
Ah, mimi nimemharibu ya nini? Mimi siharibu watu.
Kwa muongo kama wewe, unapenda sana uongo.
Sijamharibu, ni tangu zamani uko hivyo hivyo.
Ina maana wewe mimi uniamini? Unamwona sasa huyo?
Mimi sio mharibifu shemeji.
Sasa mimi aina haniamini yani.
Wewe muamini?
Maana shemeji akikaa stori zake.
Ndio zinakuwa.
Yaani unajua kabisa hapa mimi hichi kibomu napigwa kibomu, kibomu kabisa.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Ah, Chuza vipi?
Vipi kaka?
Swali.
Sasa shemeji amelala mara?
Hapana, shemeji yako nani? Yuko bafuni kwa naoga.
Ah.
Vipi?
Sasa ndoo zake kule nilishamkingia tayari. Kwa hiyo aende akazibebe.
Bombani?
Bobani hapo alikuwa ameweka foleni nimemkingia.
Ah, bombani hapo.
Yeye aende akazifuata.
Ah. Okay. Kwa hiyo ndo zake umemkingia. Sasa sielewa hapa.
Yaani alikuwa ameweka foleni. Mimi nikaenda pale nikakuta kuna foleni ndoo zake nikamkingia.
Ah, kwa hiyo ukamkingia shemeji yako.
Nimemkingia yani.
Ah. Haya sawa.
Ah, unajua joto sasa hivi.
Sasa hivi joto kali sana.
Maana yani asubuhi lakini nikiangalia jua kama la saa 7.
Halo.
Halo, habari?
Halo. Ndio.
Unaongea na Ndenya.
Nani?
Ndenya.
Nani?
Ndenya, wewe mimi unijui lakini Ndenya.
Ndenya. Ndenya. Ndio.
Sasa kaka, uko sehemu nzuri tuongee. Na kuna kitu nakwambie. Kitu nakwambie.
Nini? Ah, wewe sema, niambie tu.
Una kifua kaka? Una kifua?
Ah, sikiliza, sikiliza kwambie. Wewe niambie, mimi mwanamume nina kifua, sawa? Wewe niambie, haina shida.
Sawa, acha nikwambie. Wewe mwanamume mwenzangu. Mkeo yule jamaa unaishi naye hapo, anatembea na mkeo.
Ehe.
Yule jamaa yule mwenye rasta rasta yule anatembea na mkeo wako wewe.
Nani? Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja urudie tena. Umesema nani?
Kaka yule mwenye rasta unaishi naye.
Shuza?
Shuza.
Huyu mmekaa naye hapa nyumbani?
Shuza huyo.
Si huyu mwenye rasta kama tambi hivi?
Yeye kaka anatembea na mkeo. Mimi nimeshuhudia mara kadhaa.
Eh bwana, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe una uhakika na wewe unaongea?
Kaka, nakwambia kwa sababu mimi naumia.
Ndugu yangu nakuuliza tena, una uhakika na hayo unayoongea? Una uhakika?
Na uhakika kaka, ndio maana nakwambia wewe. Wewe uko naye lakini mwenzio, uko naye lakini kaka anatembea na mkeo.
Yaani Chuza anatembea na mke wangu mimi? Kweli? Eh bwana, nakuuliza mara pili, una uhakika na hayo unaongea?
Kaka, sina yani si kwambieje yani. Anatembea na mkeo siku nyingi sana yani.
Eh.
Ila tu usinitaje.
Ndio. Ah, wewe usijali, mimi sikutaji.
Sawa, usinitaje kabisa yani. Mimi nimekugea taarifa tu.
Sawa.
Nifanyie kazi hilo swala kaka.
Haina shida ndugu yangu.
Usinitaje ndugu yangu, lakini usinitaje na kusisitizia.
Nashukuru kwa taarifa. Ah, sikutaji, usio na wasiwasi. Sawa.
Ah, sawa basi.
Haina shida, mimi nitajua nini cha kufanya. Sawa, nitalifanyia kazi. Ila asante kwa taarifa.
Poa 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 kaka. Hamna noma kaka.
Ah, sawa.
Si wanaume bwana.
Haya.
Yeah, nipenda mimi. Shemeji.
Oh, shem vipi?
Poa, niambie.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Samahani, kuna nguo zako nimekutolea. Njoo chukua.
Najua tena basi tukifua tena kukaa tena kusubiri mpaka zikauke inakuwa sio kweli. Mwanamke naye muda wote kazi.
Si unajua tena.
Yeye nimemaliza kufua. Vipi kaka? Inakuwaje?
Vipi, mbona mmeacha ghafla kunawishana?
Ah, nilikuwa namnawisha pale.
Nyie si mlikuwa mnanawishana hapo? Si mlikuwa mnanawishana?
Ah, nilikuwa namnawisha ili kwa sababu kuna nguo zangu hapa kanichukulie ndani.
Endeleeni kunawishana, endeleeni kunawishana, endeleeni. Mbona mmeacha ghafla? Si muendelee kunawishana. Endeleeni basi kunawishana. Mbona mmeacha ghafla?
Kaka, kwa kuna tatizo? Shemeji, kanike hizo nguo tu. Unajua shemeji? Juzi ndio mimi nitamani sana kurudi mapema, lakini sasa pale pale ofisini bwana, kuna gari pale ilikuja ile gari. Nikakuta kuna smartphone mle ndani. Si nikapita nayo.
Shemeji unajifunza wizi.
Shemeji yangu wewe sasa kilichotokea siko mfukoni bwana kaanza kuita.
Shemeji unajifunza wizi.
Ah, bahati mbaya wewe nitamanisha. Brother vipi? Samia brother.
Nyie si mlikuwa mnachekeana chekeana, mbona mmeacha kucheka ghafla? Endeleeni kuchekeana chekeana, si mlikuwa mnachekeana chekeana nyinyi? Endeleeni sasa kuchekeana chekeana. Mbona mimi mmenyamaza ghafla? Wewe sio unacheka cheka, sio unacheka cheka pale. Cheka, cheka, endelea kucheka.
Brother, kwa tatizo liko wapi?
Wewe tatizo ulione, si ndio? Ulione tatizo. Tatizo wewe ulione na kuuliza ulione tatizo wewe. Wewe sio unacheka, cheka, endelea kucheka, cheka. Endelea kucheka basi. Endelea kucheka. Mnachekeana chekeana tu hapa, mnachekeana chekeana tu hapa. Unaona raha eh? Toka hapa ndugu.
Gani?
Toka nini sasa?
Sawa, ila kuwa umeniachia.
Inakula. Mwanamke unakula kama mama wewe. Unachojua wewe kula, kula tu ndio unachojua wewe. Si ndio? Yaani kama hilo gari hilo tuko madereva wawili tunaendesha hilo gari. Iweje ile mafuta kila siku tutoe mimi?
Unamaanisha nini?
Mwambie na dereva mwingine naye atoe ile mafuta tuchangie. Unashangaa shangaa nini? Hivi wewe, hivi nini unachokikosa kutoka kwangu mimi? Wewe nini unachokikosa? Au mimi sikufikishi Kigoma? Sikufikishi Kigoma wewe?
Unatukana.
Eti natukana. Jiangalie nakwambia jiangalie. Mbuzi wa kijani wewe.
Jamani, sasa hata sio imekuwaje? Hali imekuwa ngumu mpaka akili zake zimekuwa ngumu. Sasa na nini yule?
Alafu wewe, hebu niambie kitu gani kinachoendelea hapa ndani?
Kwani unamaanisha nini?
Sio unamaanisha nini? Usinifanye mimi mjinga unajua wewe. Nitakutia makofi sasa hivi.
Sasa kwa nini unipige kwa kosa gani?
Hivi
Niambie, naona tu unanifunga funga sikuelewi siku hizi. Mara nakuona mtu umetoka umenuna, uache hela kula. Yaani unafanya vitu ambavyo kama sijui yaani mtu yaani sikuelewi. Naomba uniambie kwani kuna nini?
Unajifanya hujui kinachoendelea?
Mimi sijui.
Hujui kuna nini? Kuna kitu gani kinachoendelea humu ndani kati ya wewe na huyu jamaa mwenye virastarasta kama tambi?
Nini?
Huyu mwenye virastarasta kama tambi hivi.
Kwa hiyo umeshaanza kumuhisia vibaya Shuza kwamba mimi natembea naye.
Ni nani huyu? Ndio, sio kama wewe unatembea naye, sio kama mimi nakuhisia, unatembea naye kweli.
Umefanya makosa makubwa sana. Shuza mimi naheshimiana naye, ni shemeji yangu tu, hakuna chochote kinachoendelea.
Nyo, unanifanya mimi mjinga?
Sasa kwa nini unahisia vibaya hivyo?
Unanifanya mimi mjinga na kuuliza?
Hivi mwenyewe akisikia atajisikiaje hayo maneno unaongea sasa hivi hapa?
Aha.
Kwa nini unakuwa hivyo?
Kwa hiyo unaona mimi sina akili. Na unaona kwamba macho yangu mimi hayafanyi kazi.
Fikra zako potofu, kwa sababu kama fikra zako zingekuwa sawa usingeweza kufikiria mambo kama hayo.
Ah, kaka Dofu, vipi wewe? Habari? Kaka.
Kuna kitu gani kinachoendelea humu ndani kati ya wewe na huyu jamaa mwenye virastarasta kama tambi?
Nini?
Huyu mwenye virastarasta kama tambi ni nani?
Kwa hiyo umeshaanza kumuhisia vibaya Shuza kwamba mimi natembea naye.
Ndio, sio kama wewe unatembea naye, sio kama mimi nakuhisia, unatembea naye kweli.
Umefanya makosa makubwa sana. Shuza mimi naheshimiana naye, ni shemeji yangu tu, hakuna chochote kinachoendelea.
Nyo, unanifanya mimi mjinga?
Sasa kwa nini unahisia vibaya hivyo?
Unanifanya mimi mjinga na kuuliza?
Hivi mwenyewe akisikia atajisikiaje hayo maneno unaongea sasa hivi hapa?
Aha. Hata unamwambia sema huyu mbishi huyu. Yaani katika maisha siku zote kama mtu unataka kufanikiwa, kuna siri ya mafanikio lazima ujue. Na katika kufanikiwa huko kuna mambo hayo matatu lazima uyajue.
Matatu.
Kuna mambo mangapi? Hata wewe unaniuliza mambo gani?
Hapo hata mimi ningeuliza kwa sababu hata mimi mambo matatu hayo siyajui na nataka nifanikiwe vile vile.
Ah. Sasa hayo mambo matatu yenyewe kwani tena mwenyewe nayajua?
Vipi kaka, njia yote hii kubwa mpaka unanifaa kweli jamani?
Dadangu samani. Samani dadangu, bahati mbaya.
Eh? Basi niangalie kwanza. Wewe unavuta bangi nini